Maafisa wawili wa Israel na idadi kadhaa ya wanajeshi wameuawa nchini Lebanon. Waisraeli wamesema operesheni ya ardhini nchini Lebanon bado inaendelea, lakini wamesikia kwamba maafisa wao wawili wa kijeshi na idadi kadhaa ya wanajeshi wameuawa huko Lebanon. Tunaweza kutoa maelezo kamili juu ya hilo katika saa zijazo, imeeleza tovuti kutoka nchini Israel. Hata hivyo, tunachojua ni kwamba eneo muhimu la mashambulizi ya Israel ni Aita al-Shaab ambalo limekaribia kuharibiwa kabisa katika suala la miundombinu yake. Ni muhimu kutambua kwamba Waisrael hawajaingia Lebanon kwa wingi, badala yake wanafanya mashambulizi ya kugonga na kukimbia, ambapo Hezbollah ina uwezo wa kuwarudisha nyuma kuvuka mpaka wa kusini. Lakini pia Hezbollah nayo pia imepata hasara katika mapigano hayo. Tofauti ni kwamba hawafichui habari hizi hadharani au angalau hawatoi takwimu maalum. Waisraeli wanasema kuwa baadhi ya maelfu ya wapiganaji wa Hezbollah nao pia wameuawa. Mapigano hata hivyo yanaendelea. Hezbollah bado ni jeshi kubwa la mapigano. Jeshi la Israel limewataka wakazi wa Tiro huko Lebanon kuelekea kaskazini. Tuna taarifa zaidi kuhusu agizo la jeshi la Israel la kuondoka kwa maeneo makubwa ya Tiro kusini mwa Lebanon, kilieleza chanzo kutoka huko Lebanon. Shughuli za Hezbollah zinalazimisha jeshi la Israel kuchukua hatua dhidi yake kwa nguvu, msemaji wa jeshi Avichay Adraee alisema katika chapisho kwenye ukurasa wa X. Hata hivyo, chapisho hilo limejumuisha ramani ya maeneo yaliyolengwa katika mji wa pwani, akiwataka wakazi kuelekea upande wa kaskazini. Katika hatua nyingine, kwenye operesheni inayoendelea ndani ya masaa 24 kaskazini mwa Gaza, inaelezwa kwamba Israel imeua zaidi ya watu 1000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Kulingana na maafisa wa afya, ndege za Israel zilishambulia kitongoji cha Raml katika mji wa Tiro na kuua takribani watu watano na kujeruhi wengine 10, kulingana na shirika la habari la kitaifa la Lebanon. Vikosi vya Israel viliwaua takribani watu 53 huko Gaza na 21 huko Lebanon siku ya Jumapili, wakati mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akielezea kushtushwa na viwango vya kutisha vya vifo, majeraha na uharibifu katika kuzingirwa kaskazini mwa Gaza. Huko Gaza takribani watu 42,924 wameuawa na 10,833 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya Israel tangu Oktoba 7 mwaka uliopita. Takribani watu 1139 wameuawa nchini Israel wakati wa mashambulizi yaliyoongozwa na Hamas na zaidi ya watu 200 wamechukuliwa mateka. Nchini Lebanon takribani watu 2574 wakiwemo watoto 127 wameuawa na 12,001 kujeruhiwa katika mashambulizi ya Israel tangu vita vya Gaza kuanza. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio yanayotokea. Maafisa wawili wa kijeshi wa Israel wameuawa pamoja na idadi isiyojulikana ya wanajeshi wao wameuawa huko Lebanon, na ni kupitia kundi la Hezbollah lililotekeleza mashambulizi hayo. Nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.